Sintofahamu kuhusu ukombozi. Na watu ama tumekuwa tukichanganya vitu. Tumechanganya vitu vingi, tumechanganya uponyaji tukafikiri ni ukombozi, tumechanganya maombezi tukafikiri ni ukombozi. Na ndio sababu tumeandaa somo hili ili tuweze kutofautisha, ili tuweze kufahamu tofauti iliyoko kati ya maombezi na ukombozi na uponyaji na mambo mengineyo. Vitu vinaendelea katika ulimwengu wa roho ambavyo tusipokuwa makini sisi ambayo tuliookoka tutaenda kule ambapo tumefundishwa asubuhi kwenye moto, kwa sababu ya kupuuzia na kutokujali, kwa sababu iko roho inayokamata, inakamata nafsi za watu. Tutaenda tutafika huko kujifunza hiyo. Inakamata nafsi za watu ili wasije ama tusije tukatoka kwenye kifungo ambacho shetani ametufungia. Ndio maana inapofika mahali popote ama wakati wowote wa ukombozi wa mtu, shetani huinuka. Sio rahisi. Na ndio maana tunajifunza kuhusu ukombozi. Wachana na yale mambo tunakuja madhabahuni tunasema kwamba nani sijui ana nini, kitu gani kitu gani, ni saa ya maombezi. Maombezi ni kitu nyingine. Shetani ataacha muombeane, mfanye maombezi, mfanye yale yote mnaofanya, lakini anajua shina halijaguswa. Kwa hiyo anajua kabisa baada ya maombezi anakusubiri pale kwenye geti ama anakusubiri kwenye mlango wa nyumbani kwako. Anajua ukirudi tu yuko na wewe. Ndio maana watu wanafanywa maombezi kila siku lakini hawabadiliki. Watu ni wale wale. Lakini tunapozungumzia ukombozi, ukombozi ni kumtoa mtu kutoka kwenye hemaya moja na kumhamisha, kumuingiza kwenye hemaya nyingine. Sasa ile hemaya aliyokuwa ameshikiliwa, ndio hicho kipengele tutajifunza leo. Ile hemaya aliyokuwa ameshikiliwa hawezi kukubali kwa urahisi kukuachia. Na hicho ndicho kinachotesa. Lakini ninachotaka tu kusema ni kwamba tusifanye mzaa na shetani. Yaani shetani sio wakutaniwa kama sisi tuliookoka tunavyofikiria tunaweza tukamtania. Unapocheza na shetani unacheza na namba nyingine, sio ile ambayo tumezoea, kwa sababu atakufikisha mahali ambapo sio pazuri. Na tunapoenda na hili somo, kila hatua tunaokwenda nayo tutakuwa tunaenda tukijifungua, tunatembea. Mtu asitegemee kwamba mimi nitaita watu hapa mbele eti waje niwafanyie ukombozi. Sitafanya hilo. Kulingana na hatua ya somo tunalokwenda nalo, ikifika hapo Mungu akisema sasa ombea hili, simama katika hili, ndio sisi tunavuka hapo, tunafanya maombi ya ukombozi, tunavuka tunaenda kwengine. Sasa wewe uliyefikiria kwamba ndio utabaki nyuma, utabaki unasikiliza hili somo la ukombozi, lakini kuna vifungo utabaki navyo kule nyuma na vitaendelea kukutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo ndio mchezo na ujinga ambao kanisa limekaa kwayo. Na ndio maana kanisa linazurura jangwani kwa sababu limeshindwa kuelewa majira na nyakati ya kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema Mungu itutoshe. Haya, hiyo ni moja. La pili tulisema kwa sababu tulikuwa na vitu viwili. Tulisema hiyo watu tulioingia agano nao katika huko nyuma kabla hatujaokoka, na hata kama ulikuwa ushaokoka. Maana kuna watu wengine walikuwa wameokoka lakini bado wanakaa kisikonyo sikonyo, wanafanya mambo ya ajabu ajabu kama vile tumefundishwa asubuhi. Kwa hiyo unakuta wengine bado walienda kuingia kwenye agano. Na nakumbuka nikasema kwamba kwenye makanisa haya watu waliookoka unakuta kuna watu wanachumbiana, vijana wajui mambo mengine zaidi ya kuchumbiana ndani ya kanisa. Kwa hiyo mtu anaweza kawa na mchumba kwenye kanisa hili, wakishavunja uchumba anaenda kwenye kanisa lingine, kule anaenda anachumbia, akivunja uchumba kule anaenda kwenye kanisa lingine. Sasa yote hayo ni maagano, ambayo maagano hayo yanamweka mtu kwenye vifungo. Nilisema wiki ile iliyopita, yanamweka mtu kwenye kifungo, na ndiyo yanaofungulia mlango wa vitu ambavyo watu wanakimbizana leo kwenda kuondolewa, ati mimi nina jini mahaba, nina jini mahaba. Milango ilifunguliwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo ukija hapa nikufanyie maombezi kwa sababu una jini mahaba, mimi nitataka kwanza turudi kule nyuma tukang'oe shina, kwamba wewe ilikuwaje mpaka huyo jini mahaba akapata nafasi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo unakuta kwamba uliingia agano lakini shetani access, nafasi, upenyo wa kukufikia wewe. Na mahali popote shetani akipata nafasi ya upenyo kukufikia na akakufikia na akaingia, akishaingia wewe ni wa nani? Si ni wa kwake? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio anapata nafasi ya kuingia sasa. Sasa kwa upande wa ndoto ndipo wanaanza sasa mapepo wanaanza kufanya uzinzi na wewe kwa sura za wanadamu. Wengine usiowajua, wengine unaowajua. Kwa sababu gani? Lile agano ambalo ulilifanya na mtu fulani, kama huo mfano ambayo nimekupa, Lile agano lililofanya na mtu huyo, ina maana kwamba agano lile litakuja kusimama na ama linasimama na kuwa hai. Wewe umezima kamera? Yeah? Ah, okay, nilifikiri umezima. Sio mnazima, mnaondoa tu kile kipande kwa sababu wakati huwa anaingizaga na vitu vingine ambavyo natakiwa viwe vinatoka. Kwa hiyo unakuta ina ile roho ambayo imesimama kulinda lile agano ndio sasa inaingia kazini, kwa sababu yule uliyeingia physically hayupo sasa. Kwa hiyo yule pepo ndio anachukua nafasi ya yule mtu sasa, ndio anaanza kutembelea katika ulimwengu wa roho. Ndio unaota unafanya mapenzi na mtu, sijui niliota na nani, sijui niliota anafanya kitu gani na makorokoro mengine mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wanaingia kwenye mateso ya namna hiyo kwa sababu ya maagano, ambaye agano hilo lazima livunjwe. Agano hilo lazima liondolewe kwa sababu uliingia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo dada ikafika mahali akapata shida, alipata shida sana, na shida aliyoipata ni kwamba alikuwa anaingia kwenye ndoto za namna hiyo ambazo hazieleweki. Leo amelala na huyu, mara kesho anaonyeshwa hivi, yani walikuwa wanamjia usiku kwenye ndoto. Na inapofikia hatua hiyo, kuolewa ni shida na kuoa ni shida, na hata kama utaoa kuzaa ni shida, na hata kama utazaa ndoa itakuwa shida kuishi. Na ndio maana tunaona kwamba ndoa za leo hazikai kwa sababu ya vitu vya namna hiyo. Zamani, tukienda zamani, kulikuwa hakuna agano la kijana na msichana, kwa sababu ilikuwa kijana anapotaka kuoa sio yeye anachagua mke. Kwa hiyo walikuwa hakuna mambo ya girlfriend na boyfriend. Nataka nikuonyeshe sura na picha ambazo kulikuwa hakuna girlfriend, sijui huyu ni msichana wangu, sijui ni nini nini na nini, hamna. Kwa hiyo unakuta kijana anapofika ule umri wa kuoa, wazazi ndio wanachukua ile nafasi ya kwenda kumtafutia kijana mke katika familia iliyo bora na nzuri wanaoifahamu. Hawaingii kwenye familia yenye laana, kwa sababu kuna mambo mengi huko, kuna familia zingine za wachawi na kadhalika na kadhalika. Wazazi wanachukua lile jukumu, kijana anakuwa hamjui msichana, hawajawahi hata wakati mwingine labda washakutana, wamekuwa wakiongea katika hali ya kawaida ya kifamilia, lakini wamekuwa hawako katika ule ukaribu wa kusema kwamba wewe mimi nakupenda, sijui nitakuoa. Kulikuwa hakuna hiyo. Kwa hiyo wazazi ndio walikuwa wanaingilia kati, ndipo sasa wanamwambia kijana, tumeshakutafutia mke kutoka kwenye familia fulani. Kwa hiyo ndio anamjua, ha, yule ndio msichana atakayeolewa. Hakuna upuuzi ambaye watu wanafanya, ambaye sasa hivi watu wanavuka mipaka wanaingia katika nchi ya ahadi kabla hawajaingizwa huko. Kwa hiyo unakuta kwamba agano linakuwa halipo. Sasa ndoa ile inakuwa sasa ni ya mtu mmoja na mtu mmoja. Kwa hiyo kunakuwa hakuna agano lolote ambalo linakuja kusimama katikati. Na hiyo ndio utakuja kuelewa kwamba unaweza ukawa unajiuliza wazazi wetu waliwezaje kuishi wakavumiliana kwenye ndoa namna hiyo, wakazaa watoto 10, wengine watoto 8. Wachana leo watu wanazaa watoto wawili, hata wawili wenyewe pia mtoto amezaliwa, mtoto wa kwanza ana mwaka mmoja, ndoa ishavunjika. Wale wanazaa watoto 10 lakini wanaishi katika ndoa na wakilea wale watoto wote wakiwa na adabu njema. Ndio akina sisi sasa tulioko leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unabaki ukijiuliza waliwezaje? Kwa sababu hawakujiingiza kwenye maagano ovyo ovyo kama sasa hivi. Watu wanafikiri kwamba sasa hivi tumeingia katika ulimwengu wa kisasa, lakini ulimwengu wa kisasa ndio waangamivu wenyewe. Kila kitu ambacho shetani amekiachilia kwa ajili ya kuleta hali ya kuonyesha kwamba ni maendeleo ndio yanayopeleka watu kuzimu. Kwa sababu bila kujifahamu mnajikuta tumeshaingia kwenye mitego. Kwa hiyo wazazi wetu wakaishi vizuri, hawakuwa na maagano ya ajabu ajabu kama tulionao sasa hivi. Sasa hivi hata nikisema nasimamisha mtu hapa atasema ni nishamchumbia fulani, nishamchumbia fulani, nishamchumbia fulani. Sikiliza nikueleze, unaweza hata kama hujamtamkia, lakini ndani ya moyo wako kuna Mungu tu atusaidie ndani ya moyo. Sijaanza kufundisha. Nataka tujiweke vizuri katika yale maagano tulikubaliana wiki iliyopita. Na ni kwa ajili ya wale pia ambao wamekuja leo ili waelewe tulikuwa wapi. Ndani ya moyo ulitamka, ulitamani, ulimtaka. Na ndani ya moyo ule kuna agano la vitendo, kuna agano la matamshi na kuna agano la mawazo ya kwenye moyo. Ndio maana Yesu akasema kwenye Mathayo ile sura ya 5 ya kwamba jamani, mimi nasema hivi, sio kwenda kufanya uzinzi tu. Ukimtazama mwanamke na kumtamani umeshazini naye. Ndio maana hichi ninachokuambia kwamba tayari ushaingia kwenye agano. Sasa nikiwaamsha hapa tutasema ni wangapi ambao tulishatamani.
Yaani kutamani, ulimwona msichana ukamtamani, ulimwona mvulana ukamtamani, ni agano. Umeshaingia kwenye agano la mawazo. Kwa hiyo maeneo hayo matatu, agano la mawazo, agano la vitendo na agano la matamshi la maneno, yanaweka kifungo kwa mtu. Kwa hiyo watu wengi wanateseka, hata ndoa zenu ama ndoa zetu zinakuwa za kufukuzana barabarani. Leo ndoa iko rangi nyekundu, kesho imekuwa rangi bluu. Leo ndoa imekuwa nyeupe, kesho imeshakuwa nyeusi. Asubuhi mmeondoka nyumbani, mmeachana, mnacheka, mkirudi kila mtu ana sura nyingine, amevaa sura nyingine. Kwa nini? Kwa sababu shetani ndio ametawala pale. Kwa hiyo anaamua anaingia kwenye hiyo ndoa saa ngapi. Akiamua kuingia asubuhi anakuja. Akiingia yeye, kishaingia akakaa hapa katikati. Ni wewe mwanamume uko huku, mume na mke uko huku, hakutakuwa na maelewano hata mkayalazimisha. Mpaka moyo wako utiwe ufahamu ili uweze kuelewa. Ndipo sasa mtajua namna gani ya kuweza kumdhibiti, na atakosa ile access, ile nguvu, nafasi, uwezo wa kupenya na kuingia katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia ukaona ndoa nyingi, nyinyi vijana ambaye hamjaoa hamjaolewa, mna heri, ndio mtengeneze sasa ili muende vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walishaharibikiwa. Kama tuliharibikiwa kwa tulishatengeneza na wengine. Na wewe kama uliharibikiwa hapa na hujatengeneza, nafasi yako iko leo. Haleluya. Ili tuweze kuvuka hapo. Kwa hiyo tunachokifanya sio kitu cha mzaa, na mbingu inatambua kwamba tunafanya hivyo kwa sababu ndio imeagiza. Yule dada alipata shida, kuolewa ilikuwa ni issue, ilikuwa issue. Ha? Ndio nikamuita nikamwambia njoo, nikakaa naye, nilikaa naye hapo sebuleni kwangu chini, akakaa chini, nikaanza kumhoji. Usombi, tukaomba rehema, nikamkomboa, nikamfanyia maombi ya ukombozi katika eneo fulani. Kumbe kuna maeneo ambayo tulikuwa hatujagusa. Na ndio hiyo ninayosema kwamba somo hili la ukombozi ni refu. Alafu sasa tunaenda hatua kwa hatua. Tulikuwa hatujawahi kufanya maombi, wale tumeanza hili somo pamoja, lakini ndo tunaanza kuingia sasa, kwa sababu tunaingia wapi? Ndani. Kwa hiyo kila hatua tunapofika, Bwana anatuwekea stop, tengenezeni hapa. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu kuna watu wanahitaji kutengeneza. Amina. Kwa hiyo kwa sababu watu wanatakiwa kutengeneza, kwa hiyo tutengeneze hapo, alafu ndo atuvushe. Tuende tena ikifika tena hatua nyingine sasa stop. Tengenezeni hapo. Tunaingia tena kwenye maombi. Hivyo ndo tunavuka, ndo tunaenda. Hiyo ndio safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo mengine ambayo tunaofanya yanakuwa hayatusaidii, lakini twende katika ule mtiririko ambao ni wa Kristo Yesu ambaye alileta ukombozi katika maisha yetu. Lakini yule dada Mungu akafungua mlango akaolewa. Sasa tunaingia katika kipengele na kutengenezea mazingira uanze kujiandaa. Kama kuna ulio wasahau, Roho wa Mungu akukumbushe. Ili tutakapoingia kwenye maombi basi tutaingia. Ambazo zinadhoofisha imani na nguvu ya mtu, hata kumuingiza mtu kwenye kifungo. Ziko roho zinazodhoofisha imani ya mtu hata kumuingiza mtu kwenye kifungo. Maombi mengine tulisema tutafanya ni ile roho ya uchawi ambaye tulisema imejaa katika makanisa ya kiroho. Kabla sijasahau hilo, tulisema roho hizo zimejaa ndani ya makanisa yetu, kwa maana ya tuliangalia mfano wa jinsi wachawi wanavyopigana katika ulimwengu wao wa roho, na ndio tukasema roho hizo ambazo zinazotenda kazi kwa namna hiyo, roho zinazoambatana na chuki, uhasama, mashindano na mambo mengineo, husuda na mambo mengineo, kufitiniana, yani hivyo zini roho za kichawi ambazo ndani ya makanisa zimejaa, ambazo tunatembea nazo, lakini tukiwa tunakuja kanisani tukimwabudu Mungu. Lakini hiyo ni roho ya kichawi kwa sababu wachawi ndivyo wanavyofanya, ndio mambo yao wanaofanya hivyo. Wakiona wao unataka kuinuliwa ama umeinuliwa, wanakupiga, wana mishale yao ya kiroho. Kwa hiyo na sisi tuliookoka mishale yetu ni maombi. Unakuta mtu anaanza kuomba vibaya juu ya mtu mwingine, kwamba huyu asifanikiwe, huyu sijui asiinuliwe, huyu sijui asifanye nini, huyu ashuke, huyu afanye nini na makorokoro mengine hivyo. Mtu asifanikiwe. Ama umeona wewe mlikuwa na rafiki yako msichana na msichana, msichana akapata mchumba, wewe bado upo, unaanza kusikia vibaya, unaomba kwamba huyo mchumba amwache ili tuendelee kuwa pamoja. Hiyo ni roho ya kichawi. Tukasema hiyo roho ya pili ndio tulisema pia tutakwenda kushughulika nayo, kwa sababu ni roho inayotafuna kanisa kwa sura moja ama nyingine. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia hiyo roho inayodhoofisha imani na nguvu ya Mkristo ama ya mtu aliyeokoka na kumuingiza katika vifungo. Roho inayodhoofisha imani ya mtu na nguvu za mtu. Ziko roho nyingi, lakini nitaanza kusema na roho ya dini. Na nikisema roho ya dini nitataka munielewe.
Sizungumzi habari ya dini za watu, ninazungumzia habari ya roho iliyobeba. Kwa sababu tunapozungumzia habari ya roho, tunazungumzia kiti ama kiini. Tukizungumzia wokovu, tunazungumzia Yesu Kristo, maana yeye ndio kiini cha wokovu wetu. Kwa hiyo tunapozungumzia roho ya dini, tunazungumzia elimu. Dini hata ya mashetani ni dini pia, hata wapagani ni dini pia. Huwezi kusema huyu hana dini ni mpagani. Hiyo upagani huo ndio dini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo katika elimu yoyote mtu anayoipokea ya kidini, sasa nimeshatoa ufafanuzi wangu, mtu usije ukafikiria kwamba nazungumza habari ya dini ya mtu, hapana. Na nikasema kwamba hata dini za mashetani ni dini. Na elimu yoyote unayoipokea ambaye ikakufanya wewe ukaiamini na ukaishi katika kuyatenda hayo, hiyo ni dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukizungumza habari ya makanisa tunazungumza madhehebu. Ndio maana kwamba tunapozungumzia dini ni roho ambayo inatokana na elimu ambayo mtu anaipokea. Mimi nikikupa maneno ya ushawishi ya kukuongoza ili uweze kuingia kwenye ukahaba ama uweze kuingia kwenye wizi, uweze kuingia kwenye kuvuta bangi ama uweze kuingia kwenye kuvuta madawa kulevya na makorokoro mengine na hivyo, kile ambacho ulichokipokea kutoka kwangu ni elimu ambayo ndiyo dini. Na ndiyo maana mtu anapokuwa amekaa peke yake alafu akajiingiza kwenye kundi la watu wenye tabia mbaya, akaanza kuyasikiliza mazungumzo ya wale watu, yule mtu polepole huenda akisogea akisogea ndani huko, akisogea akisogea, ndio kile walichokuwa wanafanya hao ambao amekuwa akiwasikiliza, baadaye hutumbukia na kuanza kufanya. Hivyo ndivyo ambavyo vijana wengi waliweza kujiingiza kwenye mambo ya madawa ya kulevya. Hivyo ndio vijana wengi waliweza kujiingiza kwenye masuala ya bangi. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi walijiingiza kwenye ukahaba na uzinzi na kadhalika. Kwa zote hizo ni dini. Kwa sababu ni dini, kwa sababu imebeba roho inayokaa ndani sasa ya mtu huyo. Baada ya kupokea ile elimu, akishaipokea ile elimu akaridhia kufanya kama hao wanaofanya. Akisharidhia tu, ndio roho inayosimamia dini hiyo inaingia ndani yake, na yeye anakuwa mmoja wao. Anashukua mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa nini? Mshirika wa dini hiyo. Na ndiyo maana mtu kuacha wizi, kama alikuwa ni mwizi, yani ameshaingia kwenye wizi, ni kazi. Mtu kuacha ulevi ni kazi. Mtu kuacha sigara ni kazi. Wengine wanaambiwa sijui wale pipi, wengine sijui wanaambiwa makorokoro gani, vitu vingi, lakini bado nakuta mtu inakuwa ni kazi. Kuacha bangi ni kazi, ni issue. Kuacha sijui madawa kulevya ni kazi. Wengine nakutana nao kila siku nikienda mazoezi hapo, wanaenda kufanyiwa rehabilitation pale Tumbi. Kwamba sasa inaingia gharama ya kuiondoa. Kinachoondolewa pale sio kitu kingine, ni ile roho. Sababu ile roho sasa ndio imekaa imetulia pale. Kwa hiyo mtu huyu anafanyika kuwa mtumwa wa roho hiyo. Mtu anakuwa hawezi kuacha, hawezi kuacha ukahaba, hawezi kuacha kusema uongo, kwa sababu zile ni roho kamili zinazotenda kazi. Kwa hiyo hizo ni dini. Kwa hiyo hayo mambo na elimu nyinginezo nyingi tu ambazo zingine tutakuwa tunaenda tukijifunza huko mbele, anazopokea mtu ndizo zinazoendelea ama ndio zinazoenda kudhoofisha imani ya mtu na nguvu ya mtu kiroho na nguvu ya kimwili. Ndio maana unakuta kwamba katika yote hayo yaliyo mabaya, mtu yoyote anayekuwa amejitumbukiza akajiingiza huko, akakubali ile roho ikakaa ndani yake na ikaanza kumtumikisha, mtu huyu hupata madhara katika mwili, kwa maanake utendaji kazi wake wa kimwili, kufikiri kwake katika akili na kuwaza kwake na maamuzi yake yanaathirika. Yanaathirika kwa sababu tayari mtu huyu anakuwa eneo hilo ama maeneo hayo yamedhoofishwa. Yule aliyekaa ndani sasa ndiyo hupanda ya kwake Kwa hiyo mtu wewe, badala ya kuwa na bidii ya kwenda kufanya kazi kama uliokuwa nao mwanzo, unakuwa na bidii ya kwenda kuvuta madawa ya kulevya. Yaani unajisikia furaha kwenda kukaa kwenye lile genge hata masaa 12. Lakini nenda kaambiwa kuna kazi hapa lisali moja ufanye, huwezi. Sijui kama tuko pamoja. Kwa sababu ashaweka vya kwake. Kwa hiyo wewe umekuwa mtumwa wa kutii sheria zake na kuzitenda. Na hivyo ndivyo watu wengi wanavyoangamizwa. Kwa hiyo roho ya dini ni roho mbaya sana ambayo hupandwa ndani ya mtu kupitia kusikia na kupokea. Amina. Kusikia na nini? Na kupokea. Mimi siku zote huwa nasema siwezi kukwambia mpende jirani yako. Sitakufundisha acha, sorry, sitakwambia acha dhambi. Lakini nataka nikufundishe namna gani unavyoweza kuondokana nayo. Kwa sababu nikikwambia acha dhambi, utajaribu na kufanya jitihada zako za kuacha dhambi na hautaweza. Kwa sababu ile dhambi yenyewe ni roho. Hiyo ni dini tayari. Sasa kwa nguvu zetu hatuna uwezo wa kukabiliana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anapotuhekimisha kwa hekima zake za kimbingu, ndipo tunapomruhusu sasa Roho Mtakatifu kuchukua nafasi yake ili kutuepusha na kutuondoa na kutuzuia katika maeneo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hatuwezi kwa nguvu zetu kuweza kushinda. Kwa hiyo roho ya dini ni roho inayopandwa ndani ya mtu kupitia kusikia na kupokea. Kusikia nini? Hiyo roho inapandwa ukiwa umesikia nini? Hiyo roho hupandwa ukiwa umesikia mapokeo. Yale matamshi ambayo nimekuambia, watu watazungumza, mtu atakwambia. Kwa mfano, mnaniona mimi nafanikiwa na nini? Na watumishi wengi sana wameingizwa katika nini shida hiyo bila wao kujijua. Mimi bwana, mimi nafanya kazi ya Mungu na miaka na miaka, kanisa haliongezeki. Hata wakiongezeka wakifika 20 30, mara unashangaa wengine wameenda. Naenda tu hivyo najikongoja, lakini wewe naona umeanza juzi tu. Kanisa limejaa. Umefanyaje? Unataka kujua naufanya, kaa nikueleze. Kwa hiyo nakueleza we, nakueleza. Ile ni nini? Ni elimu unaoisikia sasa kupitia masikio yako. Unasikia kupitia masikio yako. Kwa hiyo nakueleza we, nakueleza, nakueleza. Nikishamaliza kukueleza, basi pale unabaki na hiari wewe ya kufanya ama kutokufanya, na unakuwa umesikia nini? Unakuwa umesikia mapokeo. Kila nilichokuwa nacho mimi ndio mapokeo yangu sasa. Kwa hiyo nakupa wewe yale mapokeo. Nikishakupa wewe, basi wewe ndio sasa unaingia kwenye utendaji, ama unaamua sasa kuambatana na mimi ili ufanye kama mimi ninavyofanya na wewe uweze kupata. Kwa hiyo sasa wewe tayari unakuwa ni mshirika katika dini yangu hiyo. Amina. Kama mmenielewa. Kwa hiyo kusikia nini? Ni unakuwa umesikia mapokeo. Na mapokeo hayo ni mapokeo gani? Ni mapokeo ni elimu yoyote unayoipokea ama unayoisikia isiyotokana na Mungu. Kwa sababu elimu ya Mungu haizai dini. Elimu ya Mungu inazaa wana wa Mungu. Sijui kama tunaelewana. Mtu yoyote aliyeokoka ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amesikia elimu ya kimungu. Kwa hiyo elimu isiyo ya kimungu ndiyo hayo mapokeo ambayo tunayaona kwamba mtu anakuwa ameyapokea. Kwa hiyo elimu hiyo mtu unaweza ukaipokea, imegawanyika katika mafungu mengi. Kuna mtu unaweza ukasikia elimu ambayo wao kadhania ni ya Mungu kwa sababu unamsikia Mungu ametajwa, lakini sio ya Mungu. Sio ya Mungu. Hivi mnafahamu kwamba tuko kwenye sayari ya dunia, sayari yetu sisi wanadamu tuliowekewa, si ndio? Alafu kuna sayari zingine, si tunafahamu? Kuna Yesu ambaye yuko sasa, sio kwamba yeye ni Yesu, lakini kuna pepo, niseme hivyo. Huwa haijajazwa ukamilifu wa kiungu, haujajazwa ukamilifu wa Yesu. Sasa Mungu anisaidie muweze kuelewa hili, kwa sababu sasa sikutakuwa na nafasi ya kulielezea kwa upana. Lakini elimu yoyote, kwa mfano tunazungumzia habari za kuhubiriwa Injili. Injili ama mafundisho yoyote yasiyogusa dhambi, Hiyo sio injili, ni injili iliyopunguzwa. Sijui mnanielewa? Na leo mna injili nyingi sana ambazo mmeendelea kuzipokea za nini? Za mafanikio. Ni mfano tunataka kutoa za mafanikio, ambayo katika hayo ni mema yote, lakini imefanya nini? Imepunguzwa. Kwa sababu Biblia hiyo hiyo inasema kwamba itamfaidi nini mtu akaupata ulimwengu mzima na akapata hasara ya nafsi yake. Kwa hiyo cha kwanza, kabla sijaupata ulimwengu, nipate faida ya nafsi yangu. Na faida ya nafsi yangu haitokani na kitu chengine chochote isipokuwa toba na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo kama wewe hautanifundisha mimi jinsi gani ya kuweza kuishi maisha matakatifu, kama wewe hautanihubiria jinsi gani natakiwa kuacha dhambi, hata ukaniambia nitapata magari 100 hayatanisaidia, maana sitaenda kaburini na magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaenda huko na magari. Wako watu ambao wamekufa. Niliona Mwarabu mmoja mpaka nikablow mimi mwenyewe. Amekufa, lakini tuwasema hivi, lakini amekufa. Ndio maana wakaleta historia yake. Kitanda hicho ambacho nilikiona ni dhahabu tupu, utajiri alionao. Kwa hiyo analalia dhahabu na stuli zake za pembeni na kila kitu kwenye nyumba yake ni dhahabu. Ametengeneza na nini hizi boti hizo dhahabu. Mimi nikasema hao watu walikuwa wanaishi huko duniani kweli? Nikafikiri kwamba walikuwa wanaishi dunia nyingine, lakini wamo humu duniani. Utajiri uliokithiri. Kwa hiyo anakuwa hajui afanye nini na hizo fedha ama na hizo mali, dhahabu na fedha na makorokoro. Kwa hiyo sasa anasema mimi kiti changu ni cha dhahabu, kiwe cha dhahabu, madhabahu hiyo ya dhahabu, kitanda changu kiwe cha dhahabu, kijiko changu kiwe cha dhahabu, kwa sababu uwezo huo ninao. Wakati kuna mtu hana uwezo wa kununua hata kijiko cha kawaida hichi. Nikajiuliza watu hao wanaishi? Kaambiwa ndio wanaishi. Lakini sasa huyo mtu ameacha dhahabu zote. Kitanda hicho tunaonyeshwa wakati yeye hakilalii tena, alishaondoka. Ndio maana Biblia inasema itamfaidi nini mtu aupate ulimwengu mzima, kwa maana upate wewe ya dunia na ya sahari nyingine yote, zote uzipate wewe, lakini upate hasara ya nafsi yako. Na kupata hasara ya nafsi yako ndio kile ambacho tulikuwa tunafundishwa na mwalimu hapa asubuhi, mchungaji, kwamba ni kwenda kuchomwa milele yote. Unaenda wewe kama ulivyo. Hautabeba hata hii pochi yangu sitabeba. Nitaenda mimi kama nilivyo, kila kitu nitaacha. Sasa elimu iliyopunguzwa ambaye haimletei mtu faida kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nasikitika kukuambia hata kama unakaa kwenye kanisa hilo, hiyo sio elimu ya Mungu. Sababu elimu ya Mungu haina kitu chengine chochote, maana Kristo Yesu hakuja kwa ajili ya kitu chengine chochote, ila alisema hayo mtazidishiwa. Ukishaupata nini? Ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu unaupata kwa njia gani? Kwa toba, kwa kuacha dhambi, si ndio? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kilimfanya Yesu Kristo akafa, akaacha enzi na mamlaka akaja duniani, ni ili sisi tuurithi ufalme wa Mungu, sio tupate magari, sio tupate nyumba. Nakumbuka katika somo la wokovu tumejifunza hilo. Hakuja kwa ajili ya sisi tutajirike katika mwili wa damu na nyama. Lakini priority namba moja, alikuja ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu kama jinsi ambavyo Mungu ilivyokuwa kusudi lake la kumuumba mwanadamu. Alafu ndo akasema kwamba yote sasa hayo mtazidishiwa. Kwa hiyo mimi nikilala vizuri na nina Yesu naishi maisha matakatifu, nikila vizuri, kwa maana Mungu akinibariki ndio hayo amenizidishia. Ili kwa sababu nimeutafuta kwanza ufalme wake, basi ameamua kunizidishia ya hapa duniani, anilishe vizuri, anitunze vizuri, na zaidi ya yote na ufalme wake niupate. Kwa nini? Kwa sababu nimechagua ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo elimu yoyote iliyopungua uzima wa milele, hiyo ni elimu sio ya Mungu. Kusoma katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 9. Twende katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 9. Inabidi niende haraka haraka hata nifike mahali nilikotaka kufika leo maana. Amen.
Bali sasa mkisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena?
Amina. Umeona eh? Kwa nini urudi tena kwenye yale mapungufu? Kwa sababu kutokujua habari za ufalme ama kutokujua ufalme wa Mungu na kutokukaa ndani yake ukiwa hapa duniani, ili ndio uweze kuzidishiwa. Kwa sababu kuna kitu kanisa tujifunze. Sitakiwi kuja mimi kumwambia Mungu nipe gari. Yaani maombi kwamba nipe nyumba, sijui nipe gari. Mimi siombagi hayo. Na nakumbuka niliwaambiaga nilishaachaga maombi zamani sana.
Tangu Kristo Yesu alivyonifundisha. Kwa hiyo sasa nimebeba kuomba kwa ajili ya watu wengine. Nabeba kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Yaani kiu yangu nione kwamba watu wake wanaokoka. Kiu yangu nione kwamba watu wake wanasimama. Kiu yangu nione kwamba watu wanaurithi. Yaani mimi ninachotaka, nataka Mungu anisaidie nikisimama pale na kilio changu pia namwambia nisiwe wa kuwahubiri wengine, mwisho mimi nikawa wa kukataliwa kama Paulo. Nikisimama pale niwaone na wale waliokuwa nyuma yangu wako nyuma. Kwa hiyo hayo ndio maombi yangu. Sasa ninaposimama kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ataleta gari, ataleta nyumba. Amina. Kwa hiyo sihitaji kuja madhabahuni kumwambia Mungu anipe gari ama anipe nyumba. Nahitaji kusimama kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu kuja na kuomba kwa ajili ya gari na nyumba na nini sio mabaya, ni mazuri, lakini sisi tumeambiwa tutazidi. Hayo ni marupurupu. Kwa wana wa Mungu hayo ni marupurupu. Kwa sababu priority namba moja ni ufalme wake. Kwa sababu Mungu haangalii chochote kinachohusu maisha ya mwilini. Ili maisha ya mwilini yaweze kuwa mazuri, ndio maana wokovu ulikuja. Kwa sababu maisha ya mwilini Mungu alitutengenezea pale alipokuwa anaumba mwanzo. Ndio lilikuwa kusudio lake kwamba tuishi hapa milele na mambo mazuri yote tuwe nayo hapa. Lakini uharibifu ulipokuja kutokea baada ya Adamu kuanguka, ikawa sasa kile ambacho Mungu alikuwa ametuandalia tuishi nacho hapa kikawa kimepotea, hakipo tena. Kwa hiyo Mungu sasa ametuandalia kule kwake. Hapa anasema mtaishi kwa marupurupu baada ya wewe kukubali ufalme wangu. Kwa hiyo kile ambacho nilikuwa nimekuandalia wewe wakati naumba na kuweka wewe hapa kwenye nchi, nimekuhifadhia kule. Ila utakachokuwa nacho hapa ni marupurupu. Maana yake nataka kusema nini? Maana yake nataka kusema kwamba haijalishi ni maisha mazuri namna gani utakaoishi nayo hapa duniani, lakini yaliyo bora zaidi ya haya yako mbinguni. Kwa sababu kule hapa tunaitafuta dhahabu kwenye mashimo, lakini kule tutaikanyaga barabarani. Tuko pamoja? Tutaikanyaga barabarani, tutatembea juu yake, tutatembea juu ya almasi. Lakini hapa nikiitaka lazima niende nikatumbukia kwenye shimo ndio niweze nikaipokea. Pamoja na kwamba ndio nitaipata, pamoja na kwamba itanipa utajiri ikiwa sehemu ya marupurupu yangu, lakini mimi nataka niende nikamuone na nikakanyage zile za kule mbinguni. Nataka niende nikaione nchi ile ahadi ambayo Bwana ameniahidia. Nataka niende nikakae nione nyumba yangu ilivyo kule. Nataka nikakae katika ile hali ya furaha isiyokuwa na dhiki, isiyokuwa na uchungu, isiyokuwa na hasira, isiyokuwa na moyo kuhangaika, mahali ambapo sitaumia tena. Kwa hiyo ndio maana hapa tunapokea ndiyo kama marupurupu, lakini ni mapungufu bado. Kwa hiyo wakati mimi nakuhubiria kuhusu hayo mapungufu na sikwambii habari ya ule utajiri wa ufalme wa Mungu ili wewe uweze kukaa kule, na kupa elimu iliyopungua ama iliyopungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapo tumesoma kwamba kwa nini tuyarudie tena hayo? Kwa sababu hayo ndio tulikuwa tunahangaika nayo kule nyuma kabla tujamjua Mungu. Lakini sasa tunapokuwa tumemjua Mungu, sasa tunatakiwa kufanya nini? Kuchuchumilia ili tuweze kuifikia ile ahadi. Na ndio maana Paulo alisema kwamba navipiga vita, nimevipiga vya kweli. Yaani mimi nachuchumilia ile medali, naiona taji yangu. Kwa hiyo yeye alikuwa anaishi hapa duniani, lakini mambo ya duniani alikuwa hayamuhusu tena. Anaona kama vile anaona giza tu, anakula, analala, anafanya hivi, lakini hayamsumbui. Anachoangalia, ana focus kuangalia kule, naenda kule nisikukose, na kusubiri niende nikaone ile taji yangu, nikavikwe ile taji yangu. Kwa hiyo jinsi unavyoendelea kuchuchumilia ndivyo taji yako inavyoongezwa zile tunu za almasi utakao kwenda kuvishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo elimu hiyo ni elimu iliyopungua, kwa sababu ni elimu ambayo tulikuwa nayo kabla hatujamjua Mungu. Kabla hatujamjua Mungu hatukujua zaidi ya kutafuta kuishi hapa duniani tuweze kuishi vizuri. Hayo ndio tulikuwa tunaishi nayo. Na kila kitu tulikuwa tukifanya tulikuwa tunafanya kwa ajili yetu. Lakini sasa tumemjua Kristo Yesu na tumempokea yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo sasa hatuna chengine tunachotakiwa kukiangalia, tunamtazama yeye, tunamwangalia yeye, tunamuishia yeye, tunataka kwenda kwake yeye. Kwa hiyo yale ambayo tunaoishi nayo hapa, hata kama ni mazuri namna gani, mi sioni, naona ni ya kawaida. Na hapo ndipo mtu anakuwa anaijua ile thamani ya Mungu zaidi kuliko thamani ya mali. Wacha mtu asimame madhabahuni aanze kukuambia kwamba umeshaona gari yangu hiyo hapo nje, umeshaona nyumba yangu, umeshaona na mashamba.
Hiyo ni injili iliyofanya nini? Iliyopungua. Tunarudi kule, tunarudishana kule. Kwa sababu mimi nitakaposimama hapa na kuanza kukusifia hivyo, ina maana nakwambia na wewe toka, nenda sasa, achana na Kristo, nenda kaanza kuhangaikia hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shughuli kuu ni kufocus na kuchuchumilia kile ambacho kilichoko mbele, kwa sababu hakuna anayejua unaishi wewe mpaka lini. Tumeambiwa kabisa unaweza ukatumbukia kwenye shimo sasa hivi bila wewe kujua. Kila ninapokaa nikitafakari watu walioondoka, mimi naogopa na kutetemeka. Natetemeka. Kwa mfano kama hii juzi kusikia TB Joshua amekufa, nimekaa nawaza, akili haingii, inasema haiwezekani. Naumia, alafu nasema sasa kwa nini hukumpa tena nafasi zaidi? Nafahamu kwa nini nilikuwa nasema hivyo. Kwa nini hujampa nafasi zaidi? Lakini sasa unaona kwamba hakujua yeye kama atakatikia hapo. Na kama jinsi ambavyo hakujua yeye, kama jinsi ambavyo hakujua mwingine, na ndivyo ambavyo hata sisi hatujui. Sasa kama hatujui, kwa nini nisumbuke kwa kitu ambacho na sijui kama hata kesho nitakiacha? Vitu vyote ambavyo naweza nikajilimbikizia, wacha nijilimbikizie, lakini vyanipeleka wapi? Na nikiondoka nimesema hata mkoba wangu siendi naye. Hata simu sitaenda nikiwa nashika hii simu. Wachana na wengine wanadanganya watu hapa, wanaweka watu kwenye masanduku ya sanduku mnahitaji jeneza, wanaweka watu kwenye jeneza, alafu ujue Mungu Bwana ni wa ajabu sana. Mmoja wakafanya mchezo wao wanaofanyaga kudanganya watu, ndio ujue kama mimi nafanya miujiza. Na mke wake wakapewa pesa, wakajifanya huyu mtu wao amefanya nini, mume wake nini, amekufa. Yule mchungaji akasema, wakamweka kwenye jeneza, akasema mleteni, Bwana atamfufua, Bwana ameniambia atamfufua. Wakamleta, wakamweka hapo mbele. Cha ajabu sana, Mungu alitaka kuwaibisha, wakasahau kutoa simu mfukoni. Haya, nani alikufa akapelekwa kwenye jeneza, anaenda kuzikwa na simu. Wakasahau kutoa simu. Wakaja wakaomba, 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 yule mtu anajifanya anaamka yuko, watu wanamwona na simu. Watu wakaanza kuuliza maswali, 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 maswali. Ikabidi yule mke wake, ikabidi akiri aseme jamani tulipewa pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba hata hii simu mimi sitaenda nayo. Nitaenda mimi tu. Kwa sababu hata mkinivalisha suti hii itabakia hapo, itabakia kuwa udongo. Tena waizi wakiona mmenivalisha na dhahabu na nini, watakuja wafukue kaburi wachukue, waseme wajinga hawa. Chukue dhahabu waende nazo. Kwa sababu hakuna kitu nitakachoenda nacho. Kwa hiyo hizo ni elimu zilizopungua ambazo hazinipeleki mahali popote. Lakini elimu iliyojaa sasa ya kimungu ndio hiyo ambayo inakujenga na kukubeba wewe, kuhakikisha kukusogeza katika ufalme wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Elimu ya pili ambayo ni mapokeo ni elimu iliyochakachuliwa. Elimu inayofanana na ya Mungu lakini iliyochakachuliwa. Ukiisikiliza utafikiri kweli hapa ni Mungu anahubiriwa, lakini kuna kitu kimeharibiwa. Twende kwenye Waibrania sura ile ya 13 mstari wa 9. Waibrania sura ya 13 mstari ule wa 9 anasema, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine nyingine na ya kigeni, maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusichukuliwe na elimu nyingine nyingine, kwa sababu elimu nyingine nyingine hutufikisha mahali ambapo pakuyarudia na matapishi, pakuhama katika ulimwengu wa kuchuchumilia ulimwengu ambao tunaouendea na kurudi kuanza kushughulika na vitu vingine visivyofaa. Ndio anasema hapa kwamba ambapo hao hata waliopita havikuwasaidia. Kama nilivyosema kwamba hatuondoki hapa duniani na kitu, lakini sharti kwanza upate kwanza ufalme wa Mungu, ndipo hayo mengine yaje kama ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Elimu nyingine ambayo unaipata ama elimu ambayo ni ya mapokeo ni elimu ambayo elimu iliyopindishwa. Elimu iliyopindishwa. Elimu iliyopindishwa ni elimu ambayo ni ile elimu ambayo Shetani alimwambia Hawa pale bustani ya Eden. Ile ndio elimu iliyopindishwa, kwamba Mungu alisema mkila tunda la mti huu Mtakufa hakika. Ye shetani akaja akasema hamtakufa. Kwa hiyo amepindisha ile kweli ya Mungu. Leo neno la Mungu linatutaka sisi wana wa Mungu kuacha dhambi, kuishi katika utakatifu. Lakini nikikujia hapa na elimu nikikwambia kwamba acha tu unaweza ukafanya, lakini mradi ujue umetubu. Wako wengine wanaambiwaga hivyo. Nasema hivyo kwa sababu tunawafanyia watu ushauri na watu wanakiri, wanasema alinifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, lakini aliniambia alafu nitatubu. Wengine mtu anapokea elimu ambayo inamfanya kabla hajaenda kufanya uzinzi, yeye anaingia kwenye rehema kwanza. Yaani anamtangulia Mungu kwanza, amwambie Mungu nisamee kwa sababu naenda kufanya hii. Mungu nisamee kwa sababu naenda kuiba. Hizo ni elimu zilizopindishwa na zimewafanya wana wa Mungu kuishi vibaya na kuishi kwenye dhambi, na hata wengine hata hivi tunavyozungumza walishakufa na wako huko wakijuta, lakini it is too late, kwa sababu hakuna, yani muda ambao tulio nao sio wa kuufanyia mzaha. Kama tulivyosema kwamba hatujui ni saa ngapi ambapo tutaondoka. Kwa hiyo elimu iliyopindishwa ni elimu ambayo ukisoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 6, Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 3, anasema mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna wala hafahamu neno lolote, bali anawazimu na kuwazia habari za maswali na mashindano na maneno ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni elimu zilizopindishwa ambazo zinakwenda kuwarudisha watu kuishi sasa, kurudi kule kule, kuishi kwenye mashindano, kuishi kwenye kufanya mambo ya ajabu, kuishi kuchukiana, kuishi kufanya kugombana ndani ya kanisa, watu wanagombana ndani ya kanisa, watu wanaoneana wivu ndani ya kanisa, watu wanashindana ndani ya kanisa, watu watumishi kwa watumishi wanagombana, wanavutana na mambo mengineo mengi ambayo yanafanana na haya ambayo aliyosema hapa. Wanakuwa na shauku mbaya kwa ajili ya wenzao, kwa sababu mafundisho hayo ni mafundisho ambayo yamepindishwa na ni mafundisho yanayomfanya mtu anajivuna. Na mtu anayefundisha mafundisho yaliyopindishwa ni mafundisho ambayo yanamfanya yeye awe mwenda wazimu, kama alivyosema hapa. Kwa nini mwenda wazimu? Kwa sababu nakumbuka wakati tunajifunza sijui somo gani la majeraha, kanisa ambalo mlikuwepo wakati huo, nilisema kabisa kwamba shetani pale kwenye bustani ya Eden aliwaroga kina Hawa. Yani aliroga ufahamu wa Hawa, alimroga Hawa, ndipo Hawa kila alichokuwa anakiona kwamba ni chema, baada ya shetani, yani yale matamshi ya shetani kwa Hawa yalibadilisha ufahamu wa Hawa na kuona kile ambacho alikuwa anakiona kwamba ni dhambi kukifanya, akakiona kwamba ni halali kukifanya. Kwa hiyo kile ambacho walikuwa wamekatazwa na Mungu asikifanye, yeye akaona ni sawa, tunaweza kufanya. Ndio maana Biblia inasema kwamba akaona, akautazama mti ule, akaona unatamanisha na unafaa. Kwa sababu sasa hatazami tena kwa macho ya Mungu, bali anatazama kwa macho yale ya shetani. Kwa hiyo mtu huyo sasa akili yake imegeuzwa, ufahamu wake umegeuzwa, moyo wake umegeuzwa, kupambanua kwake kumegeuzwa, kufikiri kwake kumegeuzwa. Sasa vitu vyote hivyo vikigeuzwa, mtu huyu ni mwenda wazimu. Kwa sababu mtu asiyeweza kufikiri vyema, ina maana hana akili nzuri, si ndio maana yake? Ehe. Kwa sababu kama mimi naona kwamba kuvaa nguo ni sawa, wewe unaona kwamba kuvaa nguo sio sawa. Mimi navaa nguo, wewe unasema hapana, wewe ndio umekosea, ina maana wewe una wazimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo elimu iliyopindishwa ina maana kwamba huwafanya watu kuwa na wazimu, kwa sababu inawageuza watu na kuanza kuyafanya yale ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana leo tuna kanisa lisilomheshimu Mungu. Tuna kanisa lisilotembea katika maadili ya kimungu. Tuna kanisa ambalo yale ambayo hatutakiwi kuyafanya ndio wanaoyafanya na wanaona ni sawa na wanahalalisha. Vitu vingine hata wa huko tumefundishwa asubuhi, mpaka mtu kwamba unamshuhudia mtu namwambia aje kanisani, anakuambia nende kanisani nikafanye nini? Maana yale mnayoyafanya tunayafanya sisi huko nje na nyinyi ndio mnayafanya huko. Sasa anakuja kufanya nini? Ina maana kwamba huyo mtu alikuwa anasema na nyinyi mna wazimu. Kwa sababu mimi unaniambia nina wazimu, ninatakiwa nije huko nije nikapata uponyaji. Lakini mbona nyinyi pia mna wazimu kama sisi? Maana mbona nyinyi mwafanya yale ambayo sisi twayafanya? Bwana Yesu asifiwe sana.